Mimi nafurahi sana, unajua kuwa na studio kama hivi, kuwa na media kama hivi, sisi vijana kupewa nafasi ya kuzungumza ni kitu kizuri sana. Ni generation kubwa sana ambayo kama ambavyo ameeleza hapo Sallam SK na generation yetu na generation yetu. So ni kitu kubwa sana sisi tumepata nafasi kwenye mikono ya generation X. So ni nafasi kubwa sana, lakini nyinyi pia kama wasanii tunaona ambavyo mnajaribu kujiconnect na generation tofauti tofauti, kama ambavyo bosi wetu anatupatia nafasi sisi generation nyingine. Ni kitu gani ambacho mnahisi generation ya sasa hivi inatakiwa ikizingatie when it comes to future ya baadaye, kwa sababu sasa hivi mitandao ina take over, parties zinakuwa zinafanya hivyo kila siku, lakini je, ni vitu gani ambavyo maybe vitafanya lifetime viwepo kama nyinyi ambavyo leo hii mnaweza mkaconnect na generation nyingine, lakini kuna generation hapa katikati zinaweza kuwa haziwezi kuconnect na generation nyingine kwa sababu zimeshindwa kuendana na hivyo. Sisi na sisi tuwe strong kama nyinyi.
La msingi mimi nachodhani, kwa sababu kama kwa upande wetu sisi ambapo tumeshuhudia technology inavyo imeingia na before kulikuwa kuna simu hamna nini, tulikuwa tunaishi hivyo sisi na tumeingia, tumetoka katika karne ya 20 kwenda karne ya 21. Mchawi ni information. Ukiangalia sisi kizazi chetu, sio kwa kujisifia, tunajua vitu vingi, lakini tulivipata vitu vingi kwa ugumu, kwa kuvitafuta zaidi.
Kwa kuvitafuta.
Kwa mfano, mishakaga na artist ambao siwezi kuwataja hapo wa generation yenu. Kwa hiyo nikamuuliza mtu ambaye niliuliza tu, "Unawajua Fugees?" Akasema wajui Fugees. Akasema, "Kwa nini hujui Fugees wakati wameanza kutoa nyimbo zao kuanzia zilizo hit kuanzia 96 hapo?"
Na kuendelea.
Akasema mimi ni kuanzia 2000. Kaambia, "Mbona mimi najua nyimbo za miaka 60, nilikuwa sijazaliwa." Sasa hapo mchawi ni information. Kwa hiyo kwa upande wenu pia ni kwamba instead of kurukia vile vitu ambavyo havina msingi sana, ni lazima uweze kujilisha sana information zaidi. Kiasi kwamba hata unaweza kukuta mtu anakuja kwenye interview, mimi naweza kuuliza swali yani rahisi ambalo watu wengine wanalijua huko nje, alafu unakuta wewe mwenyewe una hiyo information.
Okay.
Yeah, sijui labda
Nafikiri kaiweka vizuri, kama ambavyo wamesema mchawi ni information, kwa maana ya taarifa, kwa maana ya faida ambazo zimeletwa na internet, sio tu computer, internet. Umeelewa vizuri, kurahisishia kupata taarifa za uhakika zaidi, lakini pia internet hiyo hiyo ina weakness moja, sio taarifa zote ambazo wanatoa ni rasmi au za ukweli. Umeelewa vizuri. Kwa hiyo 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 internet imekuwa nafasi ya kwenda kuzihakiki hizo taarifa pia. Na tazama kizazi hiki cha hivi sasa kama kizazi ambacho kisipoangalia kinaweza kuwa kina hasara kubwa sana, kwa sababu kwanza kina easy access kwenye information, lakini pia kuna AI imekuja ambayo inaweza kufanya kazi zenu ambazo mnataka. Unajua unaposema kwamba baadaye atakuja marobot kufanya kazi, unajua unamaanisha nini? Kama vile ambavyo unaenda airport, unabonyeza kidude pap, inatoka karatasi pale. Unaenda pale, unaenda unalipia hata kwenye mashine, unachukua karatasi yako unaondoka. Hiyo ndio kazi ya robot. Sio yatakuja madude yale ambayo yanatembea. Sijui umeelewa vizuri.
Yeah.
Kwa hiyo mna kazi nyingi ambazo zinakuja ambazo zinaweza zikawa replaced. Umeelewa vizuri? Hata
Mimi nadhani kitu kimoja ambacho cha kuzungumza, kwa sababu mimi najaribu kuconnect na wote, kwa sababu nimeconnect na nyie millennia, nimeconnect na generation Gen Z na sasa hivi niko na Alpha.
Na kizazi chako cha kina Kinje.
Vote sio Generation X.
Wewe kizazi chako.
Si ndio nasema nimejaribu kuconnect na wote.
Uko na Alpha.
Alpha hayuko nayo kabisa.
Alpha niko nayo.
Hapana. Hapana.
Kwa hiyo kimoja ambacho kizazi hiki ambacho sasa hivi kimeshika impact kidogo, tunaweza kusema ni kuwa ni Google sana. Maana unaweza kumueleza hivi, anajifanyia tayari ashajua kila kitu. Kwa sababu information hizo anazipata kwenye Google, lakini Google nikwambie ni tosoa 100%. Umeelewa vizuri? Sababu Google inaandika mimi ni na worth $10 million wakati mimi niko zaidi ya hiyo. Sijui unaelewa vizuri.
Sasa hiyo habari nyingine ya kuwastua, unastua generation ipi?
Sasa
Punchline ya 10 milioni ilikuwa ni haraka sana.
Eh?
Umeelewa vizuri?
Sana, umeona eh?
Kwa hiyo
Generation ipi ambayo inastuka hapo katika hizi taarifa kama hiyo?
sasa ndio hicho ndio unatakiwa uelewe kabisa, kuna habari zinatakiwa uzielewe. Kwa sababu kama Fid Q inasemekana wewe umefika Dar es Salaam mambo yako yalikuwa tayari masafi, lakini sisi tunafahamu ukweli ulivyokuja hapa Dar es Salaam, jinsi gani umefika hapa, lakini kwenye Google habari zilizopo sizo kabisa sahihi.